Naam, vipi mpenzi mtazamaji wa Chapo TV? E bwana, leo ni siku mpya kabisa, siku ya Jumatatu tulivu kwelikweli, siku ya tarehe 25 mwezi wa 7 katika mwaka 2022. Bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya stori ambazo zimekuwa zikitrend kwelikweli katika mitandao ya kijamii, basi moja kwa moja utazungumzia stori ya P Funk Majani kuwa DC WCB. Hiyo ni story ambayo imekuwa ikimake headline kweli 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 katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile ukiachilia mbali na story hiyo, kuna story nyingine ya Rayvanny kuondoka WCB, na hiyo pia ni moja kati ya story ambayo zimekuwa zikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii katika mwezi huu wa 7 kuelekea mwezi huu wa 8, mwishoni mwa mwezi huu wa 7. Sasa bwana, ni kwamba niko hapa kwa ajili ya story ambayo inaenda kumhusu moja kwa moja mtu mzima P Funk Majani kuwa DC WCB. Hii ni story ambayo imekuwa ikishangaza watu wengi, lakini pia vile vile ni story ambayo inaonyesha dhahiri dhahiri kabisa kwamba P Funk Majani amefichua siri ambazo zilikuwa nyuma ya pazia za WCB. Bwana, hizi ni story ambazo zimeleta mchanganyiko mkubwa kweli katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile zimefichua siri za baadhi za kampuni kubwa kama WCB, jinsi ya uendeshaji wao wa kampuni hiyo dhidi ya wasanii mbalimbali wanaoingia katika record label hiyo ya WCB. Yaani nikwambie tu kwamba wiki kama mbili nyuma P Funk Majani akiwa kama producer wa Bongo Records na pia vile vile akiwa kama baba mzazi wa Paula Kajala na mpenzi wa zamani wa Kajala Fida. Sasa P Funk Majani tunafahamu kwamba amefunguka na kusema kwamba record label ya WCB ni moja kati ya record label kubwa za hapa nchini Tanzania, lakini pia vile ni record label ambayo imekuwa ikionyesha wazi kabisa kwamba unyonyaji wa wasanii wao ambao wanapatikana katika record label hiyo WCB, basi unyonyaji wao ni mkubwa kweli kweli, ama mkataba wao umekuwa ikiwabana kweli kweli wasanii wao katika record label hiyo ya WCB, hata kuzingatia kipindi kile mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi alivyokuwa akitaka kutoka katika record label ile ya WCB, aliambiwa alipe fedha nyingi kweli kweli ili mradi tu kujiondoa katika record label hiyo ya WCB. Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba juzi juzi tu hapa wiki moja nyuma iliyoisha, mkurugenzi wa record label ya Next Level Music na mzungumzia Rayvanny Vanny Boy Chui, tunafahamu kwamba amejiondoa katika record label hiyo ya WCB, lakini pia vile ameambiwa atoe fedha nyingi kweli kweli ili mradi tu aweze kuwa free na kuwa na management yake nyingine tofauti na WCB. Na tunafahamu kwamba Rayvanny bwana ametoa fedha nyingi kweli kweli kuliko fedha ambazo alizitoa Harmonize. Sasa fikiria kwamba Harmonize kipindi kile alikuwa katika level ya juu, lakini sasa alitoa fedha nyingi, lakini vile Rayvanny akaja kutoa fedha nyingi zaidi ya Harmonize. Sasa bwana, ni kwamba P Funk Majani amefichua siri hizo na kusema kwamba record label hiyo ya WCB imekuwa ni rekodi ambayo ikionyesha sana wasanii wake, lakini pia vile amekuwa akiongea na kusema kwamba record label ya WCB kwenye mikataba yao wao wanachukua 70% ya mapato yote ambayo msanii atakuwa akihusishwa nayo, yani kwenye digital platform zote kuanzia YouTube, Deezer, Audiomack, Boomplay mpaka Audiomack. Lakini kwa sehemu nyingine kama show na pia vile vile utakuwa akichukua hela zote na kumpa 30% tu katika hizo fedha zote ambazo zinapatikana kupitia yeye. Hivyo basi Rayvanny utagundua wazi kabisa ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye amefanya show nyingi za kimataifa. Tunafahamu kwamba alienda Uturuki akafanya show na kina Maluma na wengine kibao, lakini zote hizo ni show ambazo zilimuingizia kipato kikubwa, lakini moja kwa moja fedha hizo hazijafika moja kwa moja kwa Rayvanny, zikapita moja kwa moja kwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz na uongozi wake wa WCB, na ndio maana Rayvanny mpaka sasa hivi ukiangalia mafanikio yake sio makubwa na jinsi watu walivyokuwa wakizania na jinsi watu walivyokuwa wakimpokea katika game hili la muziki wa Bongo Flava na katika ulimwengu huu wa muziki huu wa Bongo Flava. Bwana, kwa show ambazo anafanya Rayvanny inategemea sasa hivi angekuwa mbali zaidi kimaendeleo, lakini pia vile vile angekuwa mbali zaidi kimafanikio katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Basi pindi tu alipokuwepo katika record label ile ya WCB ilikuwa kimbana kwelikweli, lakini pia vile ikionyesha wazi kabisa kwamba kuna vitu ambavyo anavikosa akiwa kama msanii ambaye yeye mwenyewe akijisimamia mwenyewe na akiwa msanii ambaye yuko chini ya management ya WCB. Mambo ni moto kwelikweli, yani mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli, yani siri zimekuwa ni nyingi kwelikweli na kila mtu amekuwa akifichua siri hizo. Sasa tunafahamu kwamba wakina Babu Tale, wakina Sallam SK na wengine kibao wamekuwa wakiingia katika taharuki na P Funk Majani baada ya kutoa siri zao na kusema kwamba P Funk Majani ni mtu ambaye amezeeka, lakini pia vile vile ni moja kati ya malejendari wa muziki huu wa Bongo Flava, lakini pia vile vile ni moja kati ya watu ambao walihusika vizuri kabisa kuonyesha wasanii wa zamani kama wakina PNC, wakina Feruzi na wengine kibao. Lakini sasa siku hii ya leo tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa yuko katika mkoa ule wa Mtwara akiwa na timu yake nzima ya Konde Gang, lakini pia vile akiwa katika show ile ya mziki mnene. Sasa bwana, mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa na yeye imefunguka ya kwake ya moyoni kuhusu record label ile ya WCB, lakini pia vile ni kuonesha ishara za wazi wazi kabisa kwamba yuko pamoja kabisa na mtu mzima P Funk Majani, mtaalamu wa Bongo Records, Baba P, Baba Paula, kipenzi cha Paula Kajala. Mambo ni moto kwelikweli bwana. Harmonize amefungua na kusema kwamba chochote ambacho amekiongea P Funk Majani, chochote ambacho amekiongea P Funk Majani kuhusu record label ya WCB kina asilimia kubwa za ukweli. Akaishia hivyo tu. Chochote ambacho amesema P Funk Majani kuhusu WCB kina asilimia kubwa kuhusu ukweli. Sasa hapo ukiangalia katika upande huo utagundua wazi kabisa kwamba moja kwa moja ni kwamba P Funk Majani ametoa siri za WCB, lakini vile vile moja kwa moja ni kwamba Harmonize anamuunga mkono mtu mzima P Funk Majani na kusema kwamba chochote ambacho amekiongea P Funk Majani kuhusu record label ya WCB basi ni ukweli zaidi kabisa kwamba kiko sahihi kwa asilimia kubwa. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Yani sasa tujue wazi kabisa kwamba P Funk Majani ni mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa wameungana na kuwapiga vita record label ya WCB ili mradi tu kuweka vitu sawa na kukuza game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, cha msingi ni wewe tu kudondosha comment yako hapo chini, lakini pia vile vile ku make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.